Okay, huyu anasema mimi nilishawahi kukutana nao binafsi, nilijiambia kuwa hata mwenye uume mdogo anastahili kufurahia tendo la ndoa. Nilikuwa namsifia na kumuongezea kujiamini, na kingine tulikuwa tunatumia muda mrefu kufanya romance. Wow. Anaendelea anasema, ila ukifika muda wa kusex nilikuwa natumia mikao ya kubana miguu ili wote tuweze kufika kileleni. Wow, this is so good. Anasema kiukweli tulikuwa tuna enjoy sana, na nikiwa mbali na mteksti namwambia babe, naomba uwai, maana nina hamu sana na wewe. Hii ilitusaidia sana kutufikisha tulipotaka kufika. I said, what a brilliant answer from this lady ambaye tunaona hapa. Okay. Wanafunzi wangu, karibuni sana. Hii asubuhi ya leo nimeamka kwenye WhatsApp yangu na ujumbe wa huyu dada ambaye anaelezea namna ambavyo amekuwa akifurahia maumbile ya mwenza wake, maumbile ya mume wake, licha ya mwanaume wake kuwa na maumbile madogo. Lakini pia nataka niweze kuongea kitu hapa kwa huyu dada. Amesema muda mwingine kwa sababu ya maumbile ya mume wake kuwa madogo, amekuwa akitumia ule mkao ambao mwanamke anakaa upande alafu mwanaume anakuja kuingia kwa nyuma na anakuwa anambana kutumia miguu yake, na kwa kufanya hivyo anamsaidia huyu mwanaume kupata msuguano wa kutosha. Ni ubunifu wa hali ya juu sana. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza wakafanya kama ambacho amefanya huyu dada hapo. Na naamini katika ukurasa huu ninafuatiliwa na watu wengi sana, nafuatiliwa na wanawake, nafuatiliwa na wanaume. Na kila siku wanasema, mwanamke ukiona mume wako ana tatizo la maumbile madogo, solution sio kumwacha. Solution ni kutafuta namna ambavyo tunaweza tukawasaidia, namna ambavyo unaweza ukaendelea kufurahia tendo la ndoa na mwanaume huyo huyo ambaye ana maumbile madogo. Kwa hiyo solution sio kumwacha mwanaume mwenye maumbile madogo. Solution ni kuangalia namna gani ambavyo wote kwa pamoja mnaweza mkasaidiana kuweza kudhibiti hiyo hali, kuweza kuondoa hiyo hali kama ambavyo huyu dada amejieleza. Lakini pia kwa wanawake ama wanandoa ambao wanapitia hii changamoto, dawa ya kuweza kuongeza maumbile ipo. Naomba mnitafute niweze kuwasaidia kama wanandoa. Kama ni mwanaume unatazama video hii asubuhi ya leo, hebu naomba tuweze kuwasiliana, niangalie namna gani ya kuweza kukusaidia kuweza kuongeza maumbile yako. Lakini natamani wanawake wote tujifunze kupitia huyu dada. Namba yangu ya simu ni hii hapa kwa maswali ama kwa kujua gharama ya hii dawa. 0765493645 0765493645. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, unaweza ukanicheki WhatsApp, lakini napenda zaidi unipigie. Naomba nirudie 0765493645. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, utanicheki moja kwa moja. Niwatakie asubuhi njema na Mungu awabariki.